Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe tena katika kipindi chetu ambacho tutaenda kutafakari neno la Mungu na kujifunza vitu mbalimbali kadri Roho Mtakatifu ambavyo anaendelea kutufundisha. Tutaangalia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kumsihi kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema kwao wakupendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari mingi kidogo, nimefika mstari wa 6. Ninaamini hata wewe utaendelea kusoma tu, hata ukisoma sura nzima kuna vitu vingi utaendelea kujifunza. Lakini nataka tuangalie hapo kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone kwamba ahadi ya Mungu yoyote inakupa kuwajibika. Hakuna ahadi yoyote ya Mungu inayotokea kwenye maisha ya mtu kwa kuwa tu Mungu amesema. Yaani hakuna ahadi ambayo hata kama Mungu amesema nitakubariki, ni ahadi yake kabisa. Lakini huwezi ukasema nimekaa tu kwa sababu Mungu amesema ananibariki, hizo baraka zije. Hapana. Akisema nitakuponya, huwezi ukasema tu nakaa tu hapo sifati masharti ya kiafya yanapokwenda kwa sababu tu Mungu amesema ataniponya. Hapana. Kila ahadi ya Mungu inakupa wewe mlengwa kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, ahadi ya Mungu unatakiwa kuiamini. Iamini hiyo ahadi ya Mungu. Kama ameahidi kwamba nitakubariki, amini kabisa kwamba baraka hii ni ya kwangu. Yaani ni uamini kwamba Mungu amesema kwamba atanibariki, na maana ni kweli ameshasema. Na kitu cha pili anachotaka, uipokee ile baraka, uipokee ile ahadi, uipokee iwe ya kwako. Usisukume mbali kana kwamba ni ya mtu mwingine. Ichukue ile ahadi iwe ni ya kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha tatu katika ahadi za Mungu inachotaka, inataka uidai ile ahadi ambavyo amekuahidi Mungu, uidai, umkumbushe umesema hivi, wakati ukiwajibika huku ukimkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anatukumbusha kwamba katika kuvisoma vitabu aligundua kwamba miaka iliyowekwa na Mungu ni miaka 70 ya kukaa katika hali ya ukiwa Yerusalemu. Sasa akawa anajiuliza, mbona sasa miaka inapitiliza? Mbona tuko hivi wakati majira yaliyokusudiwa ni haya? Angesema nakaa tu na nyamaza, wangeendelea kubaki katika hiyo hali ya ukiwa. Ni mpaka pale tu aliposema sasa Mungu, ni kweli nimegundua miaka uliyoisema ni hii hapa, na mimi ninasimama kwenye nafasi. Akaanza kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, ahadi ya Mungu ilikuwa, Mungu alikuwa amesema wana wa Israeli watakaa utumwani miaka 400, lakini waliponyamaza wakaendelea tu na mateso, wanaumia, Mungu naye akanyamaza. Kilichosababisha kuongezeka kwa miaka 30 ni kwa sababu ya ule ukimya walionyamazia ile ahadi au ile agizo ambalo Mungu alikuwa amelisema. Pale walipoanza kulia, Mungu akakisikia kilio kwamba hawa watu walitakiwa kutoka kwa miaka 400, lakini sasa imeshaongezeka miaka 430. Kwa hiyo ahadi yoyote ambayo Mungu ametuahidia katika neno lake, mtu wa Mungu nikukumbushe, inakupa wewe mhusika kuiwajibikia, lazima uwajibike. Na kitu kingine, huyu Danieli alipogundua akachukua hatua. Je, wewe unapogundua kwamba hali ulionayo sio agizo la Mungu, unafanya nini? Unapogundua kwamba maisha ulionayo sio makusudi ya Mungu, unafanya kitu gani? Mara nyingi tumekuwa watu wa kulalamika na kunungunika na kuona kwamba hivi labda mimi niliandikiwa hivi.
Sio umeandikiwa hivyo. Rudi kwenye ahadi ya Mungu. Hiyo ahadi ya Mungu inasemaje juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu haitakaa itokee tu kwenye maisha yako pasipo wewe mlengwa au muhusika uliyeahidiwa kuchukua hatua. Lazima uchukue hatua ya kuwajibika. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso, cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, kwa kusali na kuomba. Kila neno, kila ahadi yako lazima usali na uombe. Danieli alipogundua akachukua hatua ya kuomba, ya kuingia kwenye maombi ya toba, ya kumsihi Mungu, ya kukiri kwamba wamekosa. Mungu, tuliacha maagizo yako. Mungu, tulitenda dhambi. Akaingia kwenye toba. Hapa anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anatuongezea, anasema katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Zikishajulikana nini kinatokea? Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nikuulize mpendwa mtazamaji unayenitazama mahali popote ulipo, unapogundua hali ulionayo sio agizo la Mungu, unafanya nini? Unachukua hatua gani? Unafanya kitu gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Esther, Mordekai alipogundua kwamba kuna waraka ulioandikwa kwa habari ya kuuawa kwa Wayahudi, nini alichokifanya? Alichukua hatua ya kumwendea Esther. Na Esther mwanzo hakuelewa, lakini alipokumbushwa nafasi yake ya kwa nini yeye yuko hapa, alichukua hatua ya kuingia kwenye maombi. Wakachukua hatua sasa wote kama Wayahudi ya kuingia kwenye mfungo wa siku 3. Je, wewe unapoyagundua hayo, unapoyaona hayo, unapogundua maisha tulionayo, nchi yetu inavyokwenda, kanisa mahali linakopita, unafanya nini kama mwana wa Mungu? Ni nini unafanya unapoyagundua hayo? Ni kitu gani unafanya? Unanung'unika au unachukua hatua ya kuomba? Anasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kila ahadi unayoitaka, chochote unachokitaka, chukua hatua, omba, kumbushe, mwambie Mungu. Sio kwamba ajui, ila anakuhitaji wewe uwajibikie nafasi yako. Nimesema ahadi ya Mungu ina vitu vitatu: inakuhitaji uiamini, inakuhitaji uipokee, inakuhitaji uidai. Kwa hiyo kama hawa waliambiwa watakaa utumwani miaka 70, na Danieli akagundua kwamba kukaa katika hali ya ukiwa hawatakaa watoke kwa sababu tu Mungu alisema miaka 70. Lazima aonekane mtu wa kuchukua hatua. Akasimama akachukua hatua, akaomba, na watu wakatoka katika hali hiyo ya utumwa, wakatoka katika hiyo hali ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikukumbushe haya, mtu wa Mungu. Ahadi yoyote ya Mungu usiseme itatokea kwa sababu Mungu amesema. Lazima uchukue hatua na uiwajibikie wewe mwenyewe muhusika uliyeandikiwa hiyo ahadi. Usikae tu kwamba kwa sababu Mungu amesema atanibariki kwamba baraka zitanifuata. Lazima uchukue hatua, haja zako zijulikane na Mungu, ndipo amani ya Mungu itatuhifadhi nia zetu katika Kristo Yesu. Mungu akubariki na akutunze unapoendelea kutafakari neno hili, akuimarishe na imani yako iendelee kumwelekea yeye Kristo Yesu peke yake. Amen.